Ugomvi.
Hey. Unanichukuliaje wewe? Hebu niangalie nilivyokuwa mzuri. Unafikiri uko sitongozi au sitamaniwi? Naomba pesa.
Dada!
Wakakuimbia tatizo umezidi uzuri na wewe. Embo my darling, my sweetheart.
Hivi ulivyonitoroka leo nyumbani kule, ulisi sitakupata?
Ila hiyo inaitwa muhamara.
Wala wanyokwe. Nataka hela mimi kule nyumbani.
Wewe naoza ni wewe, ngoja kwanza, nini tena huko? Eh? Namuona Naoza anaingia hivi, nini? Kafanyaje?
Kampiga mtoto wa mtu.
Kampiga nani? Nani kampiga?
Kampiga Wanda.
Kampiga tena Wanda. Hivi huyu anajichukulia yeye nani eh? Hivi Naoza anajikuta nani? Anaweza kuendesha meli zote. Zungumza na dada yako. Hiki anachokitafuta atakipata. Yeye anajifanya mwakinyo, tu akiduku yeye. Eh? Dula mbabe. Sasa wapo watu watakuja kumfanya kitu, watakuja kushangaa. Na watu wenyewe ni polisi. Akienda polisi, wewe ndio utakuwa unampelekea chakula. Hakuna yeyote atakayempelekea chakula. Sasa nikuta bouncer. Eh? Familia yetu hakuna bouncer, nikuta bouncer, si ndio?
Sasa kaka, mimi niko nagombelezea tu. Sasa kule hatujui kama Wanda amekufa au mzima, maana amezimia.
Hiyo mtajua nyinyi wenyewe. Wewe ulioshuhudia na yeye alompiga. Kwanza mimi Naoza akikamatwa akiwa ndani, kwangu itakuwa furaha. Najua hata kwenye mgao wa mali tutakuwa wachache. Mambo ya kujazana jazana vijumba vyenyewe viwili, tukujazana jazana kwenye mali tuwe wengi, itoke milioni 30 tugawane watu 6. Kwa hiyo itakuwa safi tu. Tajua wenyewe, nenda. Sisi familia yetu hatuko hivyo kabisa, tunajijua kaka yetu, je bwana anapigana, mimi mwenyewe kupigana 0%, yeye anajikuta bondia, anajikuta bondia nani yeye? Eh? Si basi aje akaandikishe ili awe bondia wa kimataifa, tujue kwamba tuna bondia, familia yetu ina bondia kimataifa. Nenda kamwambie, ongea na dada yako. Ongea naye dada yako huyo. Yeye mwache ajikute Naoza tu. Watu wataendesha meli afu Naoza yeye atakaa nyuma, afu kuna mtu atakaa kuwa Naoza. Tena mwambie dada yako, mwambie yatakuja kumkuta Dula Mbabe, watu wamepiga jino pembeni, udenda pembeni. Pumbavu. Familia yetu hakuna mtu anaofanya hivyo vitu, yeye anakuja anajifanya bondia, bondia, bondia gani wewe bondia, una bondia gani wewe? Njoo pigana na kaka zako basi tukujue kama wewe bondia. Unajikuta mwakinyo nini? Muulize Dula Mbabe kilichomkuta. Na jino kangoa. Mbwa.
Hizo hizo ni mwamini nani? Mungu au shetani? Niende kwa babu au kanisani? Nisome vitabu Bible fulani? Niishi kizungu au kinyumbani? Watoto wanaharibika, wengine malaya naga wakilalika, na siwezi kushika kichwa hata kama nasikika. Napotaka kufika sijafika. Tatizo pesa, tatizo noti, majonzi, bendera nusu mlingoti ya chuzi kapotea kwenye harakati za kujitetea. Ukicheki familia zinatutegemea. Hizo hizo bado sina chanzo cha kueleweka, mi naishi kama mateka mi.
Ah, wanangu mmekuwa saizi, yani mnaanza kuleta dharau. Yaani mnaingia mpaka kwenye himaya yangu, au sio? Mnanichukulia poa, yani mnanichukulia baridi baridi, si ndio hivyo? Yaani baridi barafu, au sio?
Sasa mipaka gani kama mkubwa hapa wenyewe tupo maboksi yetu tunafanya mambo yetu mjomba.
Wewe bana ushuzi wewe. Wewe hujampiga demu wangu wewe? Hujampiga demu wangu? Yaani unakutana naye njiani unampiga. Ina maana hujaona mikoroshi yote?
Hujaona minazi? Hujaona miembe? Yaani demu wangu ndo unamgeuza punch bag, au sio? Oya, za wapi hizo dogo?
Kwani kamkubwa demu gani huyo?
Wewe hujampiga Nancy wewe? Yule mimi demu wangu nakamatia. Alafu unamletea dharau, yani unamkamatia unakuja unapiga tu, au sio? Unachukulia poa sana.
Mimi sijajua kama mkubwa kama na kamata ujue. Mimi nikajua nakamata dada yake. Afu ujue namba zako wewe kubwa. Mimi ningejua kama mapema nakamata singeleta dharau hizo kama mkubwa. Amini kwamba afu nature lalia.
Au vipi? Hujajua au vipi?
Nini?
Sasa sikiliza mwanangu. Sababu mimi nimekuja afu umepoa. Nimeacha kile ambacho ninachotaka kukifanya. Nitaka nichukue timu nzima hii mngeenda kusonga ugali nyumbani. Bila shaka mnanijua vizuri. Cha kufanya sasa, nataka umtafute yule demu uongee naye, umuombe msamaha. Hilo la kwanza. La pili, nataka uwe mlinzi wa yule demu. Yaani wewe ndo unataka uwe bodyguard. Sio wewe tu, wote nyinyi. Yaani mtu akizingua nyinyi ndo mnaingia, au sio bwana? Mnakiwasha. Sawa?
Chewa mjomba. Sema hapo kwenye nini? Mwelekeze mchumba wako ujue kaleta dharau, afu kampola simu mchumba wangu. Wewe mwenyewe unajua ujue tikeli kama hizo hapo ujue dharau, ujue maisha yetu sisi ujue.
Nyula mwanangu. Mimi nitatoka naye yani. Afu simu yako itarudi. Hilo tu.
Pane mjomba.
Oya, keli zingatiwe basi, au vipi?
Chewa mjomba wangu, mbona utawala tu mjomba?
Fresh cup kubwa haipingwi. Haipingiki.
Wanangu, zile namba A, namba D 45 tunasebenza. Afu huruma sio malezi.
Yenyewe mshamba tu yule. Oa.
Hizo hizo hizo. Niko hapa ila siko hapa, niko pale na pale sipo tena, nipo sehemu nyingine na chafu nyingine na force vingine, harakati zangu blue kama London. Miaka inakwenda, siku zinakwenda, Mungu ananipenda japo nayotenda sio mazuri.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa.
Zumba, huyu ndio baba mwenye nyumba. Kama tulivyozungumza ni kwamba nimempangia simu nikamwambia kuna mpangaji hodari mwaminifu, kijana mtanashati, alafu isitoshe ana mke mzuri mchapakazi, yaani ndani ya siku mbili hii eneo itakuwa inang'aa kama lami. Mzee huyo anaitwa Zumba, ndio mpangaji ambaye amependa nyumba na leo nimemleta, yuko tayari kuhamia kwenye nyumba yako.
Ndio. Sawa kijana, mimi nafikiri maelezo mazuri ameshaniambia dalali wako au ndugu yako. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kukabidhi nyumba. Na nyumba kama unavyoiona hii. Na maana haina matobo matobo, haina uchafu uchafu. Kwa ninachokihitaji mimi usafi tu. Na maana huo usafi mzuri na utunze nyumba vizuri.
Nikuondoe shaka baba mwenye nyumba. Mimi hilo swala nitalifanya kama unavyotaka na nitaitunza hii nyumba kama ni nyumba yangu, na kama alivyosema bwana dalali hapo kwamba nina mke, kuhusu mazingira ya usafi usafi hivi nadhani atazingatia vizuri sana. Kwa hiyo mimi nikuondoe shaka tu, hilo jambo limekwisha kabisa, liko mikononi mwangu.
Sawa sawa, hilo jambo zuri kwa sababu kwanza vijana kama nyinyi kwa sasa wengi hawaoi. Sasa wewe umefanya maamuzi mazuri, umeoa mke, ni jambo zuri sana. Nakutegemea sana kwa hilo.
Sawa sawa.
Haya basi tengeneza kabisa wewe. Tengeneza
Amejipanga yani, hakuna shida yani, hajaja kwenye kubumba bumba mzee.
naona unachelewa.
Yapo hiyo ni ya miezi miwili, alafu kadri unavyozidi kukaa tutakuwa tunatoa ya miezi mitatu, minne, mitano mpaka sita.
Okay.
Ya, ndio.
Sawa, kwa vile dalali wako ameshaniambia sio mkorofi mkorofi, basi na sije kuwa ukorofi mbele. Maana baadaye tena sije kuwa tena sasa hivi anaanza mpole, lakini baadaye bwana wapangaji nao wanakupiga wakorofi. Sasa mimi sipendi ukorofi ukorofi kwa sababu kama unavyoona baba mwenye nyumba sina shida. Mimi nakaa huko, sikai hapa.
Ni kweli.
Kwa hiyo vitu viende vizuri bwana.
Sawa kabisa. Mimi ni kwa idi, mimi siko hivyo. Mimi ni mtu mstaarabu kama alivyokuambia bwana dalali, yani sina shida kabisa. Basi mimi naye tunaenda tukamalizana kule nyumbani.
Basi hakuna shida, mimi nakuamini.
Baba mwenye nyumba. Shukrani sana.
Basi sawa.
Sawa, hakuna shida.
Haya bwana. Haya.
Hakuna shida. Mzee, sikiliza mzee, Tumalizane bana kabla mambo ya yani bado ya moto moto. Nike changu.
Ndugu. Yaani unashinda hata kufika pale kidogo.
Mzee. Waswahili wanasema mchuzi wa mbweha unanywewa wa moto. Uchelewesha tu unapoa. Lete madusko hayo. Ando maneno. Sasa kijiweni.
Kwenye kawa. Bwana. Ah, kabisa.
Dada, nimekuja kukupa taarifa kuwa kuanzia sasa muda wote ule tunaweza kuhamia kwetu. Mume wangu kahangaika, amepata chumba mitaa ya mbali kidogo tofauti na huko. Kwa hiyo ukiona kimya siji kwako mara kwa mara, jua tayari nishahamia nyumbani.
Niseme tu mdogo wangu, nimefurahi, nimefurahi zaidi ya kufurahi. Kama Mungu amebariki kweli, nimepanga chumba. Na imani mdogo wangu utakuwa na furaha sasa. Na imani utaifurahia ndoa yako. Kwa sababu utakuwa hauna tena gubu la mawifi, hauna shida. Ni muda sasa kumpetipeti mume wako. Na vipi hali yako, unaendeleaje?
Mimi sasa hivi nashukuru Mungu. Ile dawa ambayo amenipatia mume wangu imenifanya nimepunguza kukojoa. Sababu inaweza kapita siku mbili sijakojoa, tofauti na zamani kabisa.
Niseme kweli, anayemtumania Mungu, kama Mungu anajibu kwa wakati wake. Najisikia furaha sana mdogo wangu, kama hilo tatizo limeanza kupungua. Ninachokusihi, mpende sana mume wako na umuheshimu sana sana, kwa sababu pepo ya mwanamke iko chini ya nyayo za mume wake. Hauwezi kuipata pepo ikiwa haumtii wala haumheshimu mume wako. Unaomba umpende sana na umsikilize. Usiruhusu majirani au mawifi zako wakushike sikio ukaivunja ndoa yako. Itakuwa ni aibu.
Usijali kuhusu hilo dadangu. Nampenda sana mume wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo mdogo wangu. Inshallah Mwenyezi Mungu aibariki ndoa ya mdogo wangu. Na kuomba umpende sana mume wako kama unavyonipenda mimi. Yaani au mpende zaidi mume wako kuliko unavyonipenda mimi. Hiyo ndio furaha yangu. Mungu awabariki mpate watoto wazuri kama ulivyo mdogo wangu.
Kwa hilo dada usijali. Unajua dada, Zumba ni mwanaume tofauti sana. Ananishangaza moyo wake jinsi ulivyo. Sema ukweli tu, mimi nampenda sana mume wangu. Sana.
Haya.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia. Oh yeah.
Ndugu zangu, ujue mimi nawaheshimu sana na ujirani wetu tumekuwa kama ndugu, lakini hii hatua anayoifanya mdogo wenu hii tutafikia pabaya moja. Butua, mdogo wenu amefika hatua ambayo mimi mwenyewe inanikasirisha, kwa sababu hakuna mtu ambaye ajui ugonjwa wa mdogo wangu kati yenu. Mdogo wangu anaanguka mwenyewe, alafu mtu anakuja tena anampiga. Mnajua anatumia gharama kiasi gani? Nimekuja zaidi ya mara mbili hapa nazungumza hilo swala. Sasa basi, tutakuja kuvuruga ujirani wetu kwa sababu ya ugomvi. Likija kujirudia tena hili bwana Mgaya, sitokuja kama nilivyokuja hapa. Mimi nitakwenda polisi. Kaeni na mdogo wenu muuzungumze naye. Mimi nakuheshimu Mgaya.
Kwa hiyo unataka kuniambia alipigwa?
Ndio.
Na mara ya pili tena amepigwa?
Ndio.
Butua, mbona mimi sijui? Kwa hiyo linatokea jambo kama hili hapa nyumbani alafu mimi siambiwe?
Sasa mimi naomba nisifike mbali. Nimekuja hapa ili kuwakanya na mzungumze na mdogo wenu, ili nitakavyokuja kivingine, nitakavyokuja na polisi hapa, tusije tukalaumiana.
Ndugu yangu, nisikilize mimi. Naomba unisikilize mimi. Usifikie huko. Usifikie hatua ya kwenda polisi. Unatakiwa ukumbuke sisi ni ndugu, halafu kingine ni majirani. Wewe niachie hili mimi. Mimi nitajua nalifanyaje kazi. Kingine ni kuombe radhi tu. Utusamehe.
Tusameane kwa moyo safi. Mimi nitalisimamia hili.
Jamani, zungumzeni, ongeeni wenyewe. Sitorudi tena hapa nikiwa hivi.
Butua, hivi inakuwaje? Kuna jambo gumu namna hili linatokea, mimi nashindwa kuambiwa. Kwa hiyo dada yako sasa hivi amekuwa bondia, si ndio?
Kaka, alivyopigana mara ya kwanza nilihisi hili jambo naweza nikalimaliza mwenyewe. Nikakaa naye chini nikazungumza naye vizuri tu na akaniahidi hawezi kurudia hiki alichokifanya. Sasa lilivyokuja hili la mara ya pili ndio nimegundua kwamba tuna dada bondia.
Wewe Naoza. Naoza. Njoo hapa.
Huyo hapo bondia. Mwamba huyo hapo.
Wewe sasa hivi umekuwa bondia. Eh? Unafikia hatua ya kumpiga mtu mpaka anazimia. Alafu haitoshi ulikimbia kwa sababu hiyo hiyo. Umerudi umejifanya tena mwehu, umeenda kufanya hivyo hivyo. Unataka hii familia ionekane vipi?
Alinichokoza ndio maana nikampiga.
Alikuchokoza. Ana wakubwa? Au wewe hauna wakubwa? Eh? Si ni jambo la kukaa kuzungumza na kumaliza tofauti. Kila mmoja anachukua sheria mkononi. Utafungwa mdogo wangu. Utafungwa nakwambia.
Kaka, mimi nikuombe tu. Familia yetu sisi hatuna vipaji. Wewe uchezi mpira, mimi sichezi mpira. Hakuna mtu yoyote alienda kwenye mashindano yoyote. Inawezekana hiki ni kipaji, kipaji ukubwani. Lakini hiki kipaji kinatakiwa kirasimishwe. Kama yeye kachagua kuwa bondia, kwamba anahisi kwamba wakina Mwakinyo wanafaidi, wakina Twaha Kiduku wanafaidi, basi akajirasimishe tu, nchi mfahamu, Tanzania imfahamu, ijue kwamba kuna bondia wa kike. Rahisi tu mbona. Ndio maana mnachelewa kuolewa nyinyi kwa sababu ya tabia zenu za ajabu. Wewe unadhani kuna mwanaume atakubali kuwa na mwanamke bondia? Angalia macho madogo kama yangu.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu.
Sandra, njoo kwangu.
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 Njoo kwangu Sandra.
Sandra, njoo kwangu.
Njoo kwangu Sandra.
Sandra, njoo kwangu.
Njoo kwangu Sandra.
Sandra.
Njoo kwangu Sandra. Njoo kwangu Sandra.
Sandra, njoo kwangu.
Njoo kwangu Sandra.
Njoo Sandra.
Njoo kwangu Sandra.
Sandra, njoo kwangu.
Njoo kwangu Sandra.
Sandra.
Sandra, njoo kwangu.
Sandra.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia. Oe, kila siku mimi hata usingizi sipati.